Mpenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa. Leo Travel and Tourism Africa tumetembelea katika mkoa wa Tabora. Lakini nataka kukuletea kitu kimoja na ni kitu kipya kwako, hujawahi kukifikiria ama hujawahi kuona kwamba kina maana. Mkoa wa Tabora ni mkoa ambao umetengeneza viongozi wengi hapa nchini. Ni mkoa ambao umetoa viongozi ambao wameweza kuikomboa nchi yetu, lakini pia ni viongozi ambao wameweza kuiongoza nchi yetu mpaka hapa tulipo. Hapa nilipo, nipo katika kitovu ambacho kilifanya mafunzo na kuweza kuwatengeneza viongozi wetu. Hapa nipo katika shule ya Tabora ya wavulana, wakati huo ikiitwa Tabora Boys. Na hapa tutapata historia kubwa sana ya viongozi wetu ambao wamepitia hapa. Tunaweza kuona kwamba hii ni kitu ambacho ni shule tu imepita, lakini ni shule ambayo inaweza kutufanya sisi tukaweza hapa ikaleta kivutio kikubwa sana. Tabora Boys na shule nyingine hapa Tabora tunaweza kuzifanya vikao ni vivutio vya utalii ambavyo vinaweza kuwa vina historia kubwa ya nchi yetu. Kumbuka viongozi ambao wamepitia hapa ni viongozi ambao wametengeneza mifumo mikubwa kwenye nchi yetu. Ni viongozi ambao wameikomboa kwanza nchi yetu, wakatengeneza mifumo ya kuongoza nchi yetu ambayo mifumo imetufikisha hapa tulipo. Hatuwezi kusahau hilo. Na sasa tunakwenda kuona historia. Hapa kiongozi aliyepita hapa ni kiongozi ambaye amekuwa ni baba wa taifa letu hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye ametangulia mbele ya haki, lakini mambo aliyotufanyia ni makubwa sana. Na leo Travel and Tourism Africa tumeamua tukuletee historia fupi ya elimu yake alivyoipata, wapi alipitia, nini alifanya, kitu gani alipenda, na utaweza kujifunza mambo mengi, ili tuangalie kwamba katika siku ya leo ambako tunamuenzi, ambako ni siku ambayo ni ya tarehe 14 mwezi wa 10, ambao kila mwaka tunamwenzi, tuweze kuona kidogo tu angalau katika mambo yale aliyofanya na mambo pale alipopitia na viongozi wengine waliopitia pale, ili tuweze kujifunza mambo mengi. Naomba uandamane pamoja nami ninapoenda kuwaona wahusika ambao watatujuza mambo mengi yanayohusiana na historia fupi ya Mwalimu Nyerere wakati anasoma hapa Tabora Boys. Karibu sana. Hodi hapa. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Habari ya hapa?
Ni nzuri, karibu Hatujambo, karibu.
Ndio, salama, tunaendeleaje? Asante sana. Asante, habari za Tabora?
Ni nzuri.
Ndio, ndio.
Ndio, karibu.
Okay, asante. Nafikiri sasa tumeshaandikwa. Asante sana.
Ndio, karibu sana.
Ndio, ndio. Asante sana. Habari za hapa?
Hapa ni salama.
Mimi ni mtayarishaji wa kipindi cha Travel and Tourism Africa ambaye ninatengeneza vipindi vinavyohusiana utalii na usafiri.
Ndio. Ndio.
Na kilichonileta hapa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuibua, niseme kuibua. Huenda watu hawajawahi kufikiria ama wengine wamefikiria hawajafanya, lakini ninataka kuibua, kuifanya zile shule ambazo viongozi wote wamepitia, na hasa ukichukulia kwamba Tabora Boys ndiko baba wa taifa alikopitia, ambaye ametangulia mbele ya haki, kuangalia namna gani tunaweza kuzifanya vikawa vivutio vya utalii, kwa sababu tunaamini katika vivutio vya utalii pamoja na vivutio vya historia ni vivutio ambavyo vinahitajika kuenziwa zaidi. Kwa hiyo ndio nimekuja hapa ili niweze kupata historia, ili niweze kupata namna gani mambo yalikwenda akiwa hapa, ili tuweze kujifunza mambo mengi zaidi, na hasa watazamaji na wasikilizaji waweze kuelewa mambo mengine ambayo hawakuyafahamu. Ndilo lengo langu la kuja hapa.
Karibu sana.
Asante sana.
Utapata mengi kutoka Tabora wavulana.
Asante. Sasa labda tutupe kwa ufupi historia fupi ya shule, halafu pale ndio tutaendelea na mambo mengine.
Sawa.
Karibu.
Asante. Shule ya Tabora Wavulana ilianzishwa mwaka 1925. Ilianzishwa na John Scott, kaimu gavana wa Tanganyika.
Kipindi kile 1925. Na kipindi hicho shule ilidhamiria kuwasomesha au kuwapa elimu watoto wa machifu au watoto wa watu mashuhuri na wakati ule.
Wakati ule walikuwa wanafanya hivyo kama zawadi ama walikuwa na makusudi gani?
Na lengo lao ilikuwa ni kuendeleza ile status, ile hadhi ya uchifu. Kwa hiyo waliona bora hata watoto wao wa machifu waweze kupata elimu ile na kuwa viongozi baadaye. Ndiyo. Kwa hiyo shule ilianza na wanafunzi 99 ya kipindi kile, na kipindi kile shule iliitwa kwa jina la Tabora Central School. Tabora Central School. Na kipindi kile headmaster wa kwanza au mkuu wa shule wa kwanza aliitwa Bwana A. Travis Lassey ambaye alianza mwaka 25 mpaka 29. Shule yetu hii pia ya Tabora Wavulana ilianza kuchukua wale commoners, watoto wa watu wa kawaida mwaka 1962. Kwamba baba wa taifa alipita hapa.
Na hapa inaonekana kuna historia ya nchi yetu ambayo imeweza unajua mifumo tulionayo, kama viongozi wamepita hapa, ina maana walitengeneza mfumo ambao ndio unatuendesha mpaka sasa hivi. Je, kuna historia zaidi ya hiyo inayohusiana labda na mambo ya nchi yetu ambayo iko hapa ambayo mmeitunza kama ninyi?
Ni kweli shule yetu imezungukwa na historia. Ukiangalia sehemu kubwa ya shule yetu ina mabango ambayo inaonyesha maneno mbalimbali yaliyosemwa na baba wa taifa, hayati baba wa taifa. Sehemu kubwa imezungukwa na hekima zake. Lakini pia tunacho chumba, tumekiita chumba cha historia ya tano. Chumba hicho kina historia kubwa ikielezea roots mbalimbali za mpaka kufikia kwenye tano na historia nyingi kwa ujumla ya nchi hii.
Okay.
Tunaweza tukaenda.
Yeah, mimi nafikiri ni vizuri tukaione hiyo.
Yeah, karibuni.
Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, tunakwenda kuangalia historia ambayo imewekwa kwenye shule hii, lakini pia tunakwenda kuangalia mtiririko mzima wa maisha ya mwalimu akiwa hapa shuleni. Naomba usiondoke kwenye TV yako ili uangalie kwamba historia ile fupi ni ipi. Halafu wewe mwenyewe baadaye utakuja kusema kwamba hiki kinatakiwa kiwe ni kivutio cha utalii Tanzania. Karibu. Kwa hiyo kumbe mliweka chumba maalum kwa ajili ya historia angalau ya Mwalimu Nyerere hapa.
Ndio, tuna chumba maalum cha historia tano.
Ndio.
Ndio, karibu sana.
Asante, asante sana, asante sana. Huyu ni nani?
Huyu ni anaitwa Bwana Charles Lihembe Pai, ni karani wetu hapa, karani mkuu.
Ndio. Oh.
Lakini pia ni mtunza kumbukumbu wetu.
Ndio bwana, karibu sana.
Ndio Bwana Charles. Ndio, asante sana. Nimeambiwa hapa nitapata historia nyingi. Na Bwana Charles, inaonekana umri wako umekwenda na umekwepa hapa kipindi kirefu sana,
Sana. Nimekuwa hapa tangu mwaka 1988.
toka 88, na ndio maana ukachaguliwa kwamba uweze kutunza historia.
Ndio. Ni hasa.
Hebu tuambie, mimi kilichonileta hapa, najua viongozi wengi wamepita hapa, lakini pia baba wa taifa alipita hapa, na nafuatilia alipopita hapa mambo gani alifanya kama yako hapa.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Ah.
Sasa naomba unipitishe hapa ili tuweze kufahamu, wasikilizaji na watazamaji wanaokuangalia sasa waweze kulifahamu hilo.
Ndio. Ndio. Okay.
Mwalimu alifika hapa lini?
Mwalimu alifika hapa mwaka 1937.
37.
Ndio.
Kuna aliko saini kwamba amefika ama alikuandikwa kwamba amefika hapa?
Ndio, na tuna daftari ambalo wanafunzi wote wanaoingia tunawarejista, yani tunaweka kumbukumbu zao, wametoka wapi, labda mzazi wake nani. Endapo kama patatokea matatizo yoyote ya kishule, basi ni vyema tuwaarifu wazazi wake. Kwa hiyo ndio tumeitunza mpaka leo tangu mwaka huo.
Kwa kuna sehemu ambayo mwalimu aliandikwa. Mmeitunza? Wapi?
Ni hii hapa, ndugu yangu, unaweza ukaona kabisa kwamba na namba yake ya kuingia shule hapa, muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni hii hapa 590. Kambarage Nyerere Mtemi, kabila yake ni Mzanaki, alitoka Musoma. Unaona bana, alifika hapa Na alimaliza shule Desemba 1942. Kisha hapo akaendelea na masomo mengine Makerere pamoja na Edinburgh katika elimu ya juu, kwa sababu
Kwa hiyo alipotoka hapa akaelekea wapi?